Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man daa bida'watihi ila yaumi din, amma ba'd. Fa ya ayuha almuslimun usikum wa iyaya bitaqwallah. Watukufu Islamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni ninyi na naihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu. Tumche Mwenyezi Mungu kwa kutenda matendo mema au kwa kuendeleza kutenda matendo mema ambayo tulikuwa tukifanya wakati wa mwezi wa Ramadhani. Na tumche Mwenyezi Mungu kwa kukusudia kuepuka vitendo viovu. Na tujue ya kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba ili tutegemeane. Hotuba yetu ya leo tutayazungumza maneno ya bwana mkubwa Imam Shafi rahimahullah. Aliandika shairi akasema, annasu binnasi madama alhayatu bihim wasa'du la shakka taratun wa habat wa afdalu nnasi ma baina alwara rajulun tuqda ala yadihi linnasi hajat la tamna'anna yada alma'rufi an ahadin ma dumta muqtadiran fasa'du tarat washkur fadail sun'i llahi idh ju'ilat ilayka la lak 'inda nnasi hajat kad mata qaumun wama matat makarimuhum wa 'asha qaumun wa hum fi nnasi amwat. Maneno haya ni maneno yaliyoandikwa na mwanazuoni, mtu mwenye thakafa ilmia dinia. Thakafa ilmia dinia lahu athar. Ukiwa na maarifa ya elimu ya dini, hata katika mazungumzo yako athari zake zinaonekana. Ule weledi wa kusema. Imam Shafi anasema annasu binnasi maadama alhayatu bihim, watu wanategemeana muda wa kudumu uhai upo kwao. Wasaadu la shakka taratu, na bahati bila shaka huja kwa nyakati na vipao. Wasaadu la shakka, bahati ikibisha hodi sharti ufungue milango, sio hiari. Usipofungua milango, milango itafunguka yenyewe. Na kuna watu husema bana, bahati mbaya nikafanya kitu fulani. Huwa hakuna bahati mbaya. Bahati Ikija bahati inatoka kwa Mungu, na siku zote huwa bahati inakuja nzuri tu, hakuna mbaya. Sasa ukimsikia mtu anasema bahati mbaya, hajui Kiswahili, lakini Waswahili wanasema isivyo bahati nikafanya jambo fulani, lakini sio kwa bahati mbaya. Hakuna bahati mbaya, bahati huwa ni nzuri tu. Wasaadu la shakka taratun wa habbat, na bahati hapana shaka ni nyakati na pia ni vipao. Habatu, upepo huo unavuma. Sasa upepo ukivuma unaenda kule alikouelekeza Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu huwa anazigawa bahati anazoziandaa kwa watu kulingana na vipaji alivyowaumbia. Na bahati ya mwenzio wala usiilalie mlango wazi ukafikiri na kwako itakuja. Ya mwenzio ya mwenzio tu, wewe subiri ya kwako. Bahati ya mwenzako hata ukimuonea choyo ukamfanyia husda, unaweza ukamdhuru tu mwenzako, lakini haiwezi kukata kona ikaja kwako. Ile bahati Mwenyezi Mungu ameandika kwa yule. Sasa usiseme kwa nini yule. Ukisema kwa nini yule, wewe unampinga Mungu. Kwa nini Mungu ameipeleka kule? Kwa nini sio kwangu? Maanake unamkosoa Mwenyezi Mungu, na hakuna kitu kibaya kama kumkosoa Mwenyezi Mungu. Sasa wale watu wanaofanya jitihada za kufifiza bahati za wenzao huwa ni wakosoaji wanaomkosoa Mungu, na siku zote Mwenyezi Mungu hawatamshinda, isipokuwa watashindwa, ni wakati tu. Wasaadu la shakka taratun wa habbat wa afdalu nnasi ma baina alwara rajulun, na mtu bora miongoni mwa watu ni mwanamme au ni mtu tukdha ala yadihi linasi hajatu, ambaye shida za watu zinatatuliwa kwa mikono yake. Hapa mikono imetumika tu, lakini ni shida za watu zinatatuliwa kwake. Inawezekana watu wanatatizika na jambo, wanakwenda kwa shehe, wanapata fatwa ya mambo, shehe anatatua matatizo yao. Sasa anayetatua matatizo ya watu ni mtu bora. Lakini inawezekana huyo anayetatua matatizo ya watu ni tajiri, Mwenyezi Mungu amempa mali. Sasa watu wakiwa na shida wakienda kwake, yeye anatatua shida zake. Kwa hiyo mtu anayetatua shida za watu ni mtu bora. Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi kutoka na ndugu yangu kwenda kutatua shida yake ni bora kuliko rakaa 70 katika msikiti wangu. Msikiti wa Mtume ukiswali swala moja huwa ni sawasawa na umeswali swala 1000 katika misikiti mingine. Ule ubora wa msikiti wa Mtume, na ubora ule hauwezi kwenda msikiti mwingine. Mtu akifanya ibada katika msikiti wa Maka, Baitul Haram, swala moja sawasawa na swala 100,000 katika misikiti mingine isipokuwa ule wa Mtume na ule wa Baitul Maqdis. Sasa Mwenyezi Mungu ameipa misikiti ile bahati ya kuwa na thamani ibada inayofanywa ndani ya misikiti ile. Huwezi kutengeneza wala huwezi kuhamisha ile bahati iliyopatikana kwenye msikiti wa Mtume ukaipeleka msikiti mwingine. Huwezi. Ni Mwenyezi Mungu peke yake ndio anapanga. Sasa pale msikiti wa Mtume ambao una fadhila nyingi, anasema yeye kutoka aende akatatue shida ya Muislamu bora kuliko rakaa 70 ndani ya msikiti wake au rakaa 1000 ndani ya msikiti wake. Maanake kutatua shida za watu ni jambo lina thawabu nyingi, na ukipata bahati wewe unatatua shida za watu, ujue Mwenyezi Mungu amekupa hiyo bahati kubwa, na jitihada zozote zitakazofanywa kuvunja bahati ile, wale watu wanagombana na Mwenyezi Mungu, wanapinga amri ya Mwenyezi Mungu, wanapinga kadari ya Mwenyezi Mungu. Hata siku moja jitihada haishindi kudra. Jitihada ya binadamu haiwezi kushinda kudra hata siku moja. Kudra itabakia kuwa na nafasi kubwa. Mtu aliyeteuliwa huwezi ukamfananisha na mtu wa kawaida, halafu kundi likakaa nyuma ya mtu wa kawaida mkadhani lile kundi linaweza kumshinda mteule wa Mungu. Haliwezi kumshinda hata siku moja, isipokuwa ni kupoteza muda. Wa afdalu nnasi ma baina alwara rajulun tuqdha ala yadihi linnasi hajat la tamna'anna yada alma'rufi an ahadin ma dumta muqtadiran fasa'adu tarat. Usizuie, la tamna'anna yada alma'rufi an ahadin, usizuie wema aliokupa Mwenyezi Mungu kuwafanyia wengine, usiuzuie, wala mtu asikushauri ukakatisha wema uliokuwa unafanya kwa yoyote. Madumta muktadiran, muda wa kudumu wewe una uwezo wa kutenda wema ule. Fasaadu tarat, nafasi hizi ni nyakati na saa. Leo una nafasi ya kutatua shida za watu. Ukiacha kutatua shida za watu, Inawezekana baada ya muda ukawa huna nafasi ya kutatua shida za watu. Unaweza kuwa na uwezo wa kutatua shida za watu na mahasidi wakakaa hata wakakuroga, ushindwe kutatua shida za watu. Utashindwa kutatua shida za watu kile kipindi tu ambacho uchawi wao una nguvu, lakini Mwenyezi Mungu atakaposimamisha shani yake, nguvu ya uchawi wao ukashindwa, utarejea kutatua shida za watu, na watabaki kupata dhambi tu, si jambo la maana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akikupa mali na wewe unaweza kutatua shida za watu kwa mali aliyokupa Mwenyezi Mungu, namna nzuri ni kuitumia mali yako kutatua shida za watu, kwa sababu ile mali unayopewa juilat ilaika lala, ile mali umepewa wewe na Mwenyezi Mungu nyingi, lakini yote siyo ya kwako wewe. Mali yako ni ile ambayo utanunua chakula ukala kile chakula kikameng'enywa, halafu mwili wako ukarutubika kutokana na chakula kile, na yale makapi yaliyobaki ukaenda haja, hiyo ndiyo yako. Au nguo ulionunua unavaa, ukaivaa mpaka ikachakaa, ukaitupa, hiyo ndiyo yako. Ama ile mali uliyotoa sadaka, hiyo ni yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakutunzia. Lakini mali uliyoitunza unawatunzia warithi. Wewe ukiwa umeichuma katika halali, umeichuma katika haramu, siku ya Kiyama utasimamishwa, Mwenyezi Mungu akuulize, hii mali umeichumia wapi? Ile ulioichuma katika njia halali vyema, ile ulioichuma katika njia haramu utasimamishwa kizimbani ujibu kwa nini ulikubali kuchuma kwa njia haramu. Namna ulivyoipata ni swali moja, lakini namna ulivyoitumia ni swali jingine. Je, mali yako uliitumiaje? Je, ulitatua shida za watu? Kwa sababu siku ukifa, umri wako ukiisha ukafa, mali zote zinabadilika jina, zinatoka kwenye jina la umiliki wako linaenda umiliki wa warithi, na warithi wanaweza kugombana kweli, hata hawajui pengine katika ile mali ziko nyingine umezichuma katika haramu, na kizimba utakisimama peke yako, lakini wao wakigawana, wanagawana mali halali kwa sababu imetoka kwa mtu ambaye wana haki ya kumrithi. Yaani kwamba wewe uliichuma katika haramu, wale wanaorithi haitakuwa kwao haramu, kwao itakuwa halali, kwa sababu wao wanarithi urithi halali wa mtu wanayemtegemea. Sasa kama ulikuwa na deni, kuna kisa bwana mmoja alishirikiana na mwenzake, wakawa wanafanya biashara pamoja. Sasa huyu mwenzake ambao walikuwa wakifanya naye biashara, kuna wakati akaona aongeze mtaji, akaenda kukopa kwa mtu, akamwambia huyu mshirika wake, bwana, nimekopa pesa kwa fulani, hizi pesa nitafanya jitihada nizirudishe. Lakini halafu mauti akamkuta kabla hajarudisha. Sasa warithi wamejipanga kurithi mali walioachiwa na baba yao. Yule bwana akaja akasema, yule aliye haya, jamani, wale wanaomdai marehemu. Akajitokeza mtu akasema, mimi namdai marehemu kiasi fulani. Wale warithi wakasema, sawa bwana, tumekupokea, basi utathibitisha tu alafu utapata haki yako. Lakini hawakuandikiana. Wale wakasema, ah, sisi hatuna kumbukumbu yoyote hapa kwamba baba alikopa kwako, kwa sababu hatuna kumbukumbu, hatuwezi kuamini maneno yako, pengine unasema uongo. Asema lakini aliniambia kama amemwambia mfanyabiashara mwenzake. Yule mfanyabiashara akaja akatoa taarifa kwamba ni kweli mimi nilikuwa najua kwamba baba yenu amekopa pesa kwa bwana huyu kiasi fulani. Wale wakasema, ah, baba alikuwa na pesa nyingi kuliko hizi anazodai. Kama yeye mwenyewe katika uhai wake hakuona umuhimu wa kulipa, sisi ndo tuna umuhimu sana kuliko yeye. Sisi hatuwezi kulipa kitu ambacho hatuna ushahidi. Wakakataa. Sasa yule mshirika wake akaingia unyonge sana, akamwambia bwana, mimi nitamlipia rafiki yangu, watoto wake wamekuwa sio waelewa, lakini mimi nitamlipia. Lakini yule bwana hawezi, ili alipe lazima lile duka, yani duka lake alilokuwa manake sasa wale ilifika mahala wakagawana yale maduka, ikawa duka lake ni lazima aliuze lote. Baada ya mirathi, si mali zinagawanywa, ile iliyobaki ya kwake yeye alifilisika kwa kumlipa yule, akawa sasa hana duka, ataanza upya. Lakini taarifa ikawafikia watu fulani, bwana alikuwa na mali na watoto walikuwa na mali ya kulipa, lakini wamekataa, yeye kamlipia rafiki yake. Matajiri wa eneo lile walipopata taarifa wakaja kumpa pole. Kuna mmoja akaja akamwambia, sasa duka lako liko wapi? Akamwambia, mimi sasa sina duka, hata lile ghala nilokuwa nikitunzia vitu vyangu nimeliuza, najipanga nianze upya. Akamwambia, sasa kama huna duka, mimi mtaa fulani ambao una watu wengi wanapita, nina nyumba yangu, mimi nakupa ile uifanye duka lako. Yule bwana akapata faraja. Akaja tajiri mwingine akasema, eh bwana, wewe sasa duka lako liko wapi? Akasema, ah, mimi sasa hivi sina kitu, lakini kuna fulani amenipa nyumba pale niifanye duka. Akanambia basi mimi nakuletea bidhaa. Akaleta bidhaa akajaza lile duka kuliko alilokuwa nalo. Baadaye wale vijana wanasikia zile habari ile tu, nilisema bahati ikibisha hodi sharti ufungue mlango, usipofungua yenyewe inafungua mlango. Sasa ile bahati imebisha hodi kwa yule, wale watoto wakasema, ah, bwana au tukusaidie kulipa lile. Akasema, ah, mimi nishalipa, ni mkitaka kumfanyia jambo la kheri baba yenu mnaweza kumfanyia, lakini ile nilikushalipa na Mwenyezi Mungu amenipa badala. Sasa ni hiyo kwamba unapofanya kwa ikhlas, warithi huwa wanasubiri, wakipata wana uchungu na ile mali kuliko wewe uliyekuwa unamiliki, na watagawana, pengine hata isiendelee Kwa sababu mali ukiipokea halafu ukaitumia tofauti na yule mwenyewe alivyokuwa anatumia, utaona inapotea hivi hivi na inaisha, na wewe hujanufaika. Sasa leo wako Waislamu wanapata mirathi. Sheria ya Kiislamu inasema mwanamume atarithi mara mbili ya atakavyorithi mwanamke. Wanasema hii sheria bwana, hapana, sisi mahakamani tukarithishwe na sheria ya serikali. Wanakwenda kule wanarithishwa kwa sheria ile, wanapata sawa kwa sawa. Alafu unaona ile vijana wa kiume waliopata inanawiri na inaongezeka, zile walizopata wanawake zinapotea. Ni kwa sababu umechukua kisicho haki yako. Wallahu yaqulu wa huwa asdaqul qailin fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihi ila yawmi din, amma ba'd. Faya ayuha almuslimun usikum wa iyaya bitaqwallah. Watukufu wa Islamu, baada ya shukurani na kuhusieni ninyi na naihusia nafsi yangu, tumche Mwenyezi Mungu kwa kutenda kwa uadilifu. Uadilifu ndio unaomsaidia mtu katika maisha yake, lakini dhulma, dhulma dhulmatu yauma alqiyama, dhulma ni kiza kikubwa siku ya Kiyama mtu atakutana nacho. Hotuba yetu nilisema tutaangalia beti za Imam Shafi. Tumeziona beti, tumezungumzia beti tatu, bado beti mbili, lakini kwa kuwa muda umetutupa mkono, basi hizi nyingine tutazimalizia katika Ijumaa inayokuja. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sadatina amiril mu'minin sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'i sahabati rasulillahi ajma'in ridwanullahi alayhim ajma'in. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina Wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakkis a'da'aka wa a'da'a din ya rabbil alamin. Allahumma shattit a'da'ana wa a'da'aka wa a'da'a al-islam ya rabbil alamin. Allahumma battil khittat a'da'ana wa a'da'aka wa a'da'a al-islam ya rabbil alamin. Allahumma dammir kaida a'da'ana wa a'da'aka wa a'da'a al-islam ya rabbil alamin. Allahumma inna na'udhu bika min uyuni al-hasidin. Allahumma inna na'udhu bika min shururi al-mufsidin. Allahumma inna na'udhu bika min sharri kulli hasidin idha hasad, wa min sharri kulli sahirin idha sahara, wa min sharri kulli mutamarridin idha tamarrad, wa min sharri kulli mutatarrifin idha tatarrafa, wa min sharri kulli dhi sharri ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaim maghfiratik wal ghanimati min kulli birri wassalamati min kulli ithmi. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat, almuslimina wal muslimat, al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana sighara. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana sighara. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana sighara. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-sirata al-mustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, qumu ila salatikum yarhamkumullah.